President of Zanzibar, Dr. Ali Mohamed Shein.
Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika ufunguzi wa mkutano wa 50 wa chama cha mabunge cha Jumuiya ya Madola CPA kanda ya Afrika unaofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Madinat Al Bahr iliyopo Mbweni nje kidogo ya mji wa Zanzibar.
As a matter of fact, promoting the use of application of ICTs by developing e-parliament in our countries is a vital steps in enhancing the three core functions of parliaments, namely legislation, representation, as well as the power to monitor and oversee various government organs, which you legislators simply call them as oversight.
Ameongeza kuwa uendeshaji wa bunge kwa kutumia njia za kisasa kunawaweka karibu zaidi wabunge na wananchi, jambo ambalo linatoa fursa pana zaidi kwa wananchi ya kutoa maoni yao na hoja mbalimbali za maendeleo zinazogusa maisha yao ya kila siku. Ameeleza kuwa bunge mtandao ni nyenzo nzima ya kupunguza gharama za mambo mbalimbali kama vile usafiri sambamba na kuokoa muda.
Can express their view, opinion and concerns in a more effective and efficient way by reducing the cost and paperwork.
Hata hivyo, Rais Dr. Shein amesema kwamba juhudi zinazochukuliwa na nchi wanachama wa jumuiya hiyo za kuimarisha bunge mtandao lazima ziende sambamba na juhudi za uhamasishaji wa teknolojia ya habari katika skuli zilizo katika majimbo yao na nchi nzima kwa jumla. Rais Dr. Shein pia ameupongeza uongozi wa jumuiya hiyo kwa ubunifu walionao katika suala zima la kuhamasisha uwekezaji sambamba na kuzichangamkia fursa mbalimbali za kiuchumi zilizo katika nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola. Ametumia fursa hiyo pia kuwaalika washiriki wa mkutano huo kama ni wanachama wa jumuiya hiyo na wawakilishi wa nchi zao waje kuwekeza Zanzibar. Naye mwenyekiti wa jumuiya hiyo ambaye pia ni spika wa bunge la Kenya, Justin Muturi, amesifu juhudi zilizochukuliwa na spika wa bunge kwa kushirikiana na spika wa baraza la wawakilishi kwa kufanikisha mkutano huo Zanzibar.
While voicing the needs and aspirations of the people that we represent, we must adopt to this mode of communication and delivery of services even as we facilitate democracy and promote good governance in our countries.
Kwa upande wake, spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai pamoja na spika wa baraza la wawakilishi Zuberi Ali Maulid waliwakaribisha wajumbe hao.
That we should host this important conference. We could not think of a better place within Tanzania to host this auspicious event than in Zanzibar. An island with pristine environment in the vastness of our oceans, an island of one people with cosmopolitan mix.
I therefore recommend to all our guests to explore various opportunities available in Tanzania and particularly in Zanzibar.
Nao baadhi ya maspika wa mabunge ya nchi za jumuiya hiyo walitoa salamu zao na kusifu juhudi za mashirikiano zinazochukuliwa na jumuiya hiyo, huku mwakilishi maalum kutoka bunge la Pakistan akatoa salamu za spika wa nchi hiyo Asad Kaisar na kueleza umuhimu wa bunge mtandao na nafasi ya mwanamke katika maendeleo. Nikiripoti mimi ni Omar Ahmed Mcheju.